Tuachia changamoto, taifa lina changamoto, ninachoweza kusema asante. Oh, asante John Pombe, asante. Raisi wa wanyonge, asante.
Foxe TV ya kwa mara nyingine tena tunaletea updates ambazo tumezinyaka hivi punde na ambazo zinatembea huko Instagram. Kitu ambacho kinatembea sana Instagram sasa hivi ni kuhusiana na msanii Harmonize. Amekuwa ameshika headline sana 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 kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Hivi sasa yupo Nigeria, Lagos, akifanya maandalizi ya albamu yake mpya ambayo anataka kuiachia soon na timu yake Konde Gang. Kwa hiyo lakini katika vitu ambavyo amefanya hadi sasa amefika tu na kufuta ile tattoo ambayo alichora kama K, akimaanisha Kajala hapo mwanzo kwenye mahusiano yake yeye na Kajala, lakini sasa ile K imefutwa na sasa kuwa Konde Gang. Lakini pia imekuwa imeongeleka sana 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 kutokana na hiyo tattoo kubadilishwa na kuweka Konde Gang, na baadhi ya watu wakisema kwamba hamkujua toka mwanzo kwamba hii ni Konde Gang na sio Kajala kama mlivyokuwa mnajua. Alikuwa na maana yake kuwa kuandika K na maanisha ni Konde Gang, ipo siku ili penzi litavunjika. Lakini pia tumeona maajabu kidogo hadi Foxe TV tukasema yes, ngoja tuwaletee hichi kitu kutokana na ni kitu cha kipekee sana akijafanywa na mtu yoyote hapa Tanzania, hususan kwa wasanii ambao watu wengi wanawatazama na wanawaiga, vijana wengi wanaiga mifano yao. Kwa hiyo Harmonize amefika stage akachora tattoo ambayo hiyo tattoo imechora mguuni, na mguuni imechora tattoo ambayo ikimuonyesha hayati baba yetu John Pombe Joseph Magufuli, na kuandika mistari na kuandika maneno ambayo baba yetu tunamkumbuka kwa vitu vingi sana. Na baadhi ya msemo ambao huwa tunamkumbuka na huwa Harmonize ameuandika pale ni kwamba yeye yupo kwa ajili ya Tanzania na Watanzania wanyonge wa maskini, yani wa hali ya chini. Kwa hiyo huu msemo kidogo umekuwa ni wa tofauti na ni wa kushangaza sana kutokana na watu wengi sana wanasema kwa nini ni mtu wa kwamba Watanzania ni watu wa chini sana au Watanzania ni watu wa maskini sana, lakini hapana, ni msemo tu ambao ni wa mapenzi mema, ni wa kuwatakia tu watu wanyonge wasijione na wanyonge, ni kwamba wako pamoja. Hivyo Harmonize amekuwa pamoja na Watanzania na pamoja watu ambao wanamsupport Harmonize na team Konde Gang. Hivi sasa yupo Nigeria sasa na wasanii kule tofauti tofauti na Scarlett pia tumeona kwenye juzi tu jana amefanya kazi pale, ameperform katika ndoa ya Scarlett ambayo yupo sasa kwenye timu ya Konde Gang. Kwa tunaomba wapenzi wa Foxe TV usisahau kusubscribe hapo chini na kucomment na kulike, utakuwa umetisha sana. Pia usisahau kutufollow kama Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama Foxe TV Tanzania, Arrangement Josia, utakuwa umetisha sana. Thanks, one love.
Kwambie nikwambie, ila Mungu mwendo ameukatisha. Umetuachia changamoto, taifa lina changamoto, ninachoweza kusema asante. Oh, asante John Pombe, asante. Raisi wa wanyonge.